Mimi ndo mwamuzi wenu. Tii sheria zangu, tii amri zangu kwa muda wote, sawa? Kwa mtu mwenye swali, touch box.
Mwenye kichwa kisichokuwa na ubongo. Kwa hiyo je, ataweza kufanya nini mbele ya Baraka Mazola? Moja kati ya pambano ambalo ukiangalia je, nini ambacho atakifanya Torres? Ni moja kati ya bondia ambaye ana mbwembwe sana kabla ya kuingia ulingoni hapa akithubutu kuzungumza uji.
Na
Sasa leo ndo nataka tuone yale makali, zile mbwembwe zote. Je, anaweza akamtandika Baraka Mazola au ni Said Torres pia anaweza kapewa changamoto kubwa sana. Ni pambano ambalo tunaenda kwa round 6 na hii ni round ya kwanza na ndio kwanza inaanza. Ukimwangalia Baraka Mazola ni kama anajaribu kumfuata zaidi akitumia uwezo wake mzuri wa kutumia au kucounter. Kama hapo ukiangalia wote vimo vyao vinaendana kwa asilimia kubwa sana, huwezi kusema kwamba huyu ni mrefu zaidi.
naam,
Yani hawa hawatofautiani sana kama pambano la baadaye la Dennis Nkane pamoja na
na Kibwana.
Kibwana Shomari, wachezaji wa Young Africans ambao wameamua kuoneshana makali au kushikishana adabu tu kutokana na utani ambao umekuwa hapo kambini huko. Haya, kichwa kisichokuwa na ubongo vipi? Kwa muda wote amekuwa kama yeye ndo akielekezwa, lakini raundi ya kwanza mara zote huwa inaelezwa kwamba ni raundi ya kusomana. Ukimwangalia hapa Baraka Mazola kama ameifanya homework yake vizuri kwa kile ambacho anajaribu kumpa changamoto Torres, na watu wawili wakijaribu kuwekeana timing yote kumpa nafasi, kujaribu kutumia hiyo hapo, mkutana nayo right hand Torres, lakini hatujaona kwa asilimia kubwa sana kwa upande wa Torres, na yeye pia pengine hajajibu hiyo hapo kwa jaribu kuicounter pamoja na left hand yake, lakini ilikuwa haijakaa vizuri kama hivyo, na inaonyesha kwamba moja kati ya kitu muhimu sana hawa ni miongoni, ukimwangalia kile ambacho anakifanya Torres, ni miongoni mwa mabondia wachache ambao wana uwezo wa kutumia jab yake, lakini vile vile mkono huo huo akawa anautumia kwenye uhatari wa kushambulia. Si kazi rahisi sana kwenye mkono ambao unautumia jab, ndio huo huo pia ukawa unajaribu kutengeneza shambulio la hatari. Acha tuone, wote wawili wawekani mbali, hawakimbiani. Baraka Mazola, tofauti wao ni huyo, Baraka Mazola ni huyo ambaye amevaa gloves nyekundu na Torres bondia kichwa ambacho kichwa chake hakina ubongo. Kwa hapo unapomuona yeye wala hana ubongo. Tuheshimu mawazo yake. Jaribu kuonyeshana makali kwenye raundi ya kwanza na ilivyokamilika. Leila Macho kiufundi.
Ukizungumzia ufundi nafikiri Baraka amekosa utulivu. Baraka amekosa utulivu kwa sababu kuna namna alikuwa anashambulia ngumi alafu yani ile jabu anapiga na yeye anaenda, yani unaenda na wewe. Kwa hiyo ile kitu inakuwa ni hatari sana kwa upande wa bondia anayecheza mchezo huo, kwa sababu unaweza ukakutana na panchi ambayo unakuta kidevu kiko wazi wakati wote. Tuone raundi inayofuata kama Baraka anaweza akabadilika kutokana na mchezo wake aliocheza raundi iliyopita.
Kumbuka kwamba tuko hapa Leaders Club leo hii tarehe 26. Wapenzi wa masumbwi walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa na hatimaye siku imefika, na kitu ambacho kinasubiriwa ni mapambano ya hapo baadaye, Karim Mandonga dhidi ya Shaban Kaoneka. Je, mambo yatakuwa namna gani? Atalipa kisasi? Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kwa sasa ndani ya ring tunaona hapa Baraka Mazola dhidi ya Said Torres. Ukiangalia rekodi zake hazijawekwa nyingi sana, lakini Torres amepigana, amecheza mapambano mengi, lakini zile ukiangalia kwenye professional boxing labda ndio imekuwa kwa asilimia kubwa rekodi zake zimekuwa ni chache, lakini kwa uzoefu wa kupanda kwenye ulingo, kapanda kwenye nyakati tofauti tofauti.
Naam. Naam, mwenyewe anakuambia mimi bondia wa Ulaya sio wa Bongo.
Torres ni kama anajaribu, lakini kitu ambacho anakifanya Baraka Mazola,
Naam.
kwa binafsi naona kwamba amekuwa na hesabu nzuri, akijaribu kumcounter, akijaribu kufanya follow up pia ya punch zake.
Lakini Torres pia akijaribu kuangalia muda ambao anatoa Baraka na yeye ndo anapeleka. Anakuambia msipigane box ndio nini? Unamsikia reference wa msipigane box anakuwa anamaanisha nini?
Yani usipigane, yani ile kuwa unashindana. Kule kushindana sio kuzuri, kwa sababu unakuta labda mpinzani wako unakuta ana power kuliko wewe. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo inabidi mmoja yani inabidi Saidi acheze mchezo wa mbali, asifate mchezo wa Baraka, kwa sababu Baraka ni mfupi kidogo kwake. Kwa hiyo anakuwa na force, anacheza muda wote ndani ili mradi kumlazimisha Saidi apigane.
Haya, ilikuwa ni right hand ambayo ilikuwa imeenda kama overhand kwa kiwango fulani, lakini haikufika vizuri na alirusha Torres. Akijaribu tena left hand yake Torres yuko sharp sana, ni vile tu target ya uzioni kwa asilimia kubwa. Baraka Mazola naye jaribu kutumia iona hiyo ambayo nilikuwa nakwambia Leila, mkono wake wa kushoto kwa upande wa Torres, kwa mabondia hawa wawili namna ambavyo amekuwa akicheza.
Na
Torres ni kama anataka kumpatisha adabu au kumshikisha adabu Baraka Mazola, lakini Baraka anamwambia si kwa wakati huu. Wanajaribu kucheza na body punch, maeneo ambayo yanasifika zaidi kumfanya mtu akata pumzi kama hivyo, na amesikia kwa upande wa Torres kamjaribu kumpelekea body punch za kutosha, lakini pia Baraka amekuwa imara.
hiyo ndo faida wanasema ya kuwa fiti. Faida ya mazoezi ni hiyo, kwa sababu ukiwa huna mazoezi hizo panchi zikikukuta kama zina nguvu zinakata upepo, yani kabisa unakuwa upepo huna.
Raundi ya pili imekamilika. Kimwangalia Torres kwenye kona yake ni kama bado anautaka mchezo kwa raundi zilizosalia. Zimesalia bado raundi 4 mbele, kwa sababu ni pambano la raundi 6.
Raundi ya pili imemalizika kati ya Said Torres dhidi ya Baraka Mazola wa Red Corner.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiwango gani Leila Macho kitazama, nimeshuhudia hapa kwa kiwango kikubwa kuna body punch ambazo amezipiga kwa upande wa Torres, lakini vile vile Baraka Mazola amekuwa ni mzuri kwa kujaribu kutumia jab yake, lakini bado Torres amejaribu kumlazimisha kuwa naye karibu.
Kumbuka hili ni tamasha la boxing. Baada ya kuita muda mrefu, Britain kwa kushirikiana na Azam TV wamekuletea tena burudani ya aina yake.
Tazama hiyo ambao alimpelekea right hand akaja akafanya follow up
Vile vile
Na
pia na left hand yake, ni moja kati ya kitu muhimu.
usiku huu leo utashuhudia mechi ya kisasi ama pambano la kisasi Karim Mandonga dhidi
Nini ambacho umekiona kwa raundi hii ya pili?
raundi hii ya pili nimeona kwa Saidi kuna namna lakini pia nimeona utulivu kwa kiasi ambacho yani kimeongezeka kwa Baraka, kwa sababu raundi ya kwanza na ya pili, raundi ya kwanza ile ilikuwa hakucheza vile alivyocheza raundi ya pili, ilikuwa hana utulivu kabisa.
ya Shabani Kaoneka. Round ya tatu.
Unaona kama hivyo ametulia, amefocus na mpinzani wake.
Sasa hapa
Kwa hiyo Saidi inakuwa ni vigumu kucheza mbali, yani kujiachia kama hivyo anafanya, akisogea anapigwa, akisogea anapigwa.
Torres ni miongoni mwa mabondia ambao pia wana mbwembwe. Ukiangalia hapa kuna kitu ambacho kimefanyika, wote wawili walijaribu kubadilishana zile punch na akawa anamuonyesha kwamba hakuna chochote ambacho kimenigusa na mimi naweza nikadance hapo, naweza nikageuka nikawa pengine wako Jako au wasanii maarufu hapa duniani na Chris Brown ambao wanapenda pia na kucheza na hapo kwenye ring pia unaweza ukadance, lakini step zako lazima ziwe zina hesabu kali. Hiyo hapo nzuri sana, jaribu kwenda na right.
Wow.
Torres anajaribu kama kutaka kuhitaji kutafuta tumbo, lakini bado.
Nafikiri kitu ambacho kakigundua Baraka Mazola alichokigundua kwa Saidi ni kwamba Saidi akipiga anakuwa open, yani akipiga anaenda, yani anashusha mikono yote. Kwa hiyo ukipiga ngumi unaona zinafika kama vile ile imefika imemtikisa kidogo. Zikifika zinafika zote, hata ziwe mbili zinafika zote kwa sababu anakuwa open.
Haya ni mapambano ya mapema tu ambayo kiukweli inaonyesha ni kwa kiwango gani hasa kama taifa kuna vijana wengi ambao wanaupenda mchezo huu na wanautumikia vile ambavyo inahitajika. Tazama hapa mabondia wawili baina ya Baraka Mazola huyo ambaye na gloves zake nyekundu pamoja na Said Torres, unaweza ukamuita bondia mwenye kichwa kisichokuwa na ubongo. Kwa wanajaribu kuonyeshana makali, na hapa ni nipige nikupige na kufuata wala sikuogopi. Twende kwenye kona, twende katikati, kwenye eneo lolote lile, tutaoneshana makali vizuri. Torres naye anapeleka punch zile, jaribu kwenda na right, lakini bado haya kama alisita hivi na timing ikawa si nzuri.
Raundi ya tatu ambayo imeendelea kuchangamka. Hiyo hapo kutana left nzuri sana ambayo Torres amekuwa ni silaha yake. Anautoa mguu kwa upande wa kushoto, lakini vile vile anakuwa tayari amemexpose mpinzani wake.
Ndio.
Ameenda na right nyingine ambayo anamtafuta tena Torres, pia anajaribu kumtafuta Baraka Mazola.
Oh, wow.
Amekutana kidogo na ile changamoto ambayo pengine Torres ambayo kambi yake imemwambia nini anapaswa kukifanya. Tazama tena hiyo hapo right, akijaribu kumtamanisha kwa mkono wa kushoto, afu baada ya hapo anajaribu kwenda kuimaliza kwa mkono wa kulia. Ndio kitu ambacho nakiona Torres anakifanya.
Ndio.
Hiyo inaitwaje hiyo?
Ile kwenye ngumi tunasema unamdanganya au unamuita, yani aingie kwenye mfumo wako uweze kushambulia. Lakini kitu ambacho mimi nakiona kwa Torres kama kona yake, ningekuwa mimi nipo kwenye kona yake, ningemshauri acheze kwa kutembea, lakini atoke na gadi. Anafata mchezo wa Baraka Mazola. Baraka amemzidi power mwenzi, amemzidi power Saidi. Kwa hiyo panchi yake ikifika kwenye mwili wa Saidi inakuwa inamtikisa kiasi fulani. Kwa hiyo inabidi awe makini, yani kama ni kuweka manuva aweke sana manuva, lakini pia akati anatembea atumie namna fulani ya kujilinda kusudi huyu Baraka Mazola anaporusha panchi zake inakuwa ni rahisi yeye panchi zake kufika kwenye bodi ya Saidi.
Acha tuone kwa mabondia wote wawili ambao wanaendelea kuonyesha mchezo mzuri kati ya Baraka Mazola dhidi ya Said Torres. Nini hasa ambacho kitawapa alama ikiwa ni round ya 4 hii ambayo inaendelea. Hiyo hapo ukiangalia Baraka pia akijaribu kwenda kujaribu kumcounter, lakini bado. Haya, jaribu kutengeneza, tumia jab, watu wawili kama mawazo yalifanana hapo. Jab kwa upande wa Baraka akiendelea kuitumia vizuri. Lakini Torres akipeleka overhand na akawa exposed na Baraka vile vile akamshtua. Kaendelea gari zikiwa juu kwa mabondia wote wawili, jaribu kuipeleka lakini kuilazimisha hivi kumweka karibu Baraka. Lakini Torres amekuwa imara na yeye jaribu kulazimisha hapo kwenye guard. Hiyo vitu vinasikika kiwa hapa pembeni ndo unasikia vizuri.
Yeah. Mimi nafikiri Baraka angeongeza utulivu kidogo, hii bout ingekuwa ni rahisi kwa upande wake kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kama angeongeza utulivu tu kidogo, yani akafocus, yani akaacha ile pupa ya kucheza kwamba akipiga ngumi ikifika anakuwa na pupa ya kumaliza. Ile inakuwa mbaya, inampotezea target zote kwa sababu anayecheza naye pia ni mzoefu, sio beginner wala sio kwamba hajui anachokifanya. Kwa hiyo inabidi atulize sana akili. Yaani kama akituliza akili, akafocus, yani akaacha ile pupa haraka ya kuwa kushambulia haraka, ana uwezekano akapata matokeo mazuri.
Maeneo ambayo anacheza pamoja anacheza kwenye maeneo mengi zaidi, lakini unaweza kuona kwenye eneo la katikati ya ulingo kwa asilimia kubwa na hauoni kwamba yoyote yule ambaye anamkimbia mwenzie sana sana ni maarifa, mpaka referee anamwambia sasa hebu chezeni. Hiyo hapo alivyoambiwa tu akaifurumusha ile.
Yeah.
Sasa hapa nipige nikupige baina ya Torres pamoja na Mazola. Sasa huku ndio kuhitajiana, kila mmoja anamtaka mwenzie. Kiendelea Baraka ndio kuweka punch, lakini bado tunawaona moja kati ya kitu ambacho kipo kwa mabondia wote wawili, hauoni ile power kwenye pengine hivi. Kuna namna ya, kuna wengine wanazaliwa na nguvu tu za asili, kuna namna ya kutrain power.
Yeah. Kuna mtu anazaliwa tu ana nguvu za asili hata kama ana kilo ndogo, lakini mwingine unakuta mwili mkubwa ila power yake sio kubwa sana. Lakini pia kuna namna ya kutrain, unaongeza power kwenye mwili. Unakuwa kuna mazoezi, baadhi ya mazoezi ukifanya, mfano push up, kuna dumbbell inaongeza sana nguvu mikononi. Kwa hiyo ukizingatia zile programu za dumbbell na push up za kutosha gym, kwa ile ngumu utaumia kweli mara ya kwanza, lakini ukisema kuivumilia kuna uwezekano mkubwa sana ukaongeza power kwenye body yako, hata punch yako ikawa na nguvu zaidi.
Kitu ambacho unakiona hapo ni mabondia wote wawili ni kujaribu kusomana kwenye matukio mengi, ni kama wanafanana, yani utofauti wao ambao utawapeleka hapa kama unavyosema ni huo utulivu.
Naam.
Mmoja wao akiwa na utulivu wa kutosha, pengine Mambo yatakuwa mazuri zaidi kwenye raundi ya tano hii ambayo imeanza kuelekea kwenye raundi ya sita ambayo itakuwa ni ya mwisho. Baraka Mazola dhidi ya Said Torres. Baraka huyo ambaye ana gloves zake nyekundu, lakini Torres huyo ambaye ana gloves za blue anafurahi hivi, anamwangalia, lakini je, ataweza? Zile mbinu ambazo zinahitajika sioni sana kwenye mchezo wa masumbwi. Mchezo wa masumbwi una hesabu zake.
Wanasema mchezo wa masumbwi ni hisabati. Kwa hiyo hisabati yako ikipotea lazima utapata matokeo mabovu. Kwa hiyo Saidi anachokifanya Saidi ni hatari, cha kufanya mbwembwe zile za kuachia kidevu kama hivyo anavyofanya, ikiwa mpinzani wake atakuwa mwepesi kidogo tu, inawezekana ikatokea knockout mbaya sana, kwa sababu wenyewe tunasema usimdharau mpinzani, adui hadharauliki. Hii ni uadui, unajua eh? Ukiwa kwenye ring pale mmoja, yani wewe unaicheza, wewe ambaye unacheza naye lazima awe adui yako, kwa sababu muda wote anawinda kukupiga. Kwa hiyo asipokuwa makini Saidi akaendeleza hizo mbwembwe anazozifanya na mpinzani wake anakuwa ana mashambulizi ya kushtukiza, inaweza ikampa tatizo.
Said Torres ni kama sasa anataka kuonyeshana makali akisema kwamba kwenye raundi hii hapa ya tano sitakubali, lakini bado Baraka naye amemshikilia na kukakamaa, lakini ametoka. Kiendelea kutafutana sasa. Hiyo hapo.
Saidi amepiga jabu nzuri, imefika kwenye target, yani Baraka ameitika.
Haya, anasema hamna chochote hicho, nigusagusa tu na hakuna kitu ambacho unaweza ukanifanya vile vile. Baraka anamfuata Torres, anakaa pembeni, ameenda kwenye kona. Je, atafanya nini? Baraka haijamtoa pia kwenye mchezo hiyo hali ya Torres kama kumpandisha wazimu hivi. Yeye bado amesalia pale pale na kusema okay, jaribu kutengeneza engo hiyo hapo, kimpeleka na left hand yake, jaribu kutafuta jab, lakini vile vile anaipeleka Torres. Footwork imemsaidia pia kwa upande wa Baraka. Tafuta jab, tafuta eneo la tumbo pia, Baraka akimtafuta Torres. Kienda kumcounter vizuri sana Torres kwa upande hiyo hapo overhand, lakini imekataa. Haya, wakianza tena kwenye raundi hii hapa ya tano. Torres ameenda makubali, anajiexpose sana, anajiacha wazi sana kuna wakati. Kwa hiyo ni Baraka pia ni kwa sababu anakosa hiyo power na utulivu, hata nguvu yenyewe hauioni.
Utulivu
Ikiwa ni raundi ya tano imekamilika. Je, Leila Macho kwa raundi hii hapa ya tano pia una yepi ya kuyaeleza?
ni kila nilichokisema. Baraka amekosa utulivu. Baraka amekosa utulivu, lakini pia Saidi anapenda mchezo wa kubishana. Yaani ule mchezo wa nikupiga nikupiga anaupenda, lakini leo kakutana na mtu kidogo ana power zaidi yake, kwa ndio maana akishambulia sana kuna muda anaacha. Lakini pia Baraka inabidi acheze mchezo wake kwa anacheza jabu, anamwangalia mpinzani wake. Mwanzo alianza vizuri sana, lakini hii raundi iliyopita na hii hapa wakati imeanza, hesabu yake anayoyapanga ya kucheza, ana uwezo wa kupiga ngumi zake zote zikafika on target, kwa sababu Saidi sio mwepesi sana wa head movement. Lakini pia Saidi asishushe sana mikono, yani awe makini kwa wakati anashambulia, kama ni anatoa mikono yote basi iwe mwepesi kurudisha, lakini pia akishambulia mkono mmoja kama hivyo asishushe gadi kama hivyo anavyofanya, kwa sababu inakuwa inampa nafasi au inampa opportunity Baraka ya kuweza kushambulia ule ubazi ambao upo wazi.
Raundi ya mwisho ambao huwa ni raundi wa yule ambaye anakuwa ameshatengeneza scorecard yake imekaa vizuri na wamemwambia ni ya kulinda alama, lakini kama bado ni raundi ambayo pia inakuwa ni ya kutafuta chochote kitu. Wengine wanaona ni raundi ambayo unaweza kufanya jambo lolote ukamlaza mpinzani wako, lakini huwa ni round ambayo ni ngumu kweli kweli, kwa sababu nguvu nyingi imetumika kwa raundi zote zilizopita. Je, kwenye raundi hii nini ambacho kitafanyika kwa mabondia hawa wawili, Torres pamoja na Baraka Mazola? Baraka Mazola kiendelea na mchezo wake, hajabadilika sana kuanzia unaanza mpaka hivi sasa. Sawa sawa pia na upande wa Said Torres naye hivyo hivyo. Kona zao zikiwa taka pia akiwaambia jamani, hebu tulia tuone mambo yatakavyokuwa.
Yaani kuna namna fulani Baraka anashindwa kuikau, yani kupiga zile 1-2 zake kwa wakati.
Torres ameipeleka vizuri sana ile.
Anashindwa kupiga zile 1-2 zake kwa wakati. Anapiga alafu yani akipiga jabu ile light baada ya kusimama aipige anakuwa anaenda na yeye.
Kwa kama mpinzani wake, yani ukiwa unaenda vile ile right yako unataka kuilalia moja kwa moja unaenda mpaka body, inasababisha mpinzani anakuwa anaona yani ile movement yako anakuwa anaiona vizuri. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kukwepa ngumi yako.
Baraka akienda akijaribu, Torres pia jaribu kurudi. Bondia wote wawili ni kama wanakaribiana hivi, kwamba ni shughuli ya kuendelea kuwashawishi majaji kwa yule ambaye pengine. Hii ni pambano la tatu kwa siku hii hapa leo, toka tumeanza mapema tu saa 8 mchana mpaka wakati huu tukiwa tunaendelea kupata burudani nzuri ikiendelea. Left hand jab hiyo anaitafuta Baraka, lakini bado Torres kamshambulia Baraka vizuri sana, kamshambulia vizuri sana Baraka. Baraka tena kaingia kwenye mfumo wa Torres kwa kiwango fulani. Kama inabidi utulivu, jaribu kutumia jab tena. Haya, Torres akiwa anaenda kwenye kona, lakini vile vile Baraka akiwa kama amerudi katika hali yake na anaendelea kumtafuta kwenye sekunde hizi za mwisho mwisho kumaliza raundi ya sita na ya mwisho. Je, nini ambacho kinatokea? Torres naye anaipeleka na pambano limekamilika, yeye akiendelea kufurahi, kila mmoja akiwa anaamini kwamba amewashawishi majaji vile vya kutosha kati ya Baraka Mazola dhidi ya Said Torres, wote wawili.
Raundi ya sita na ya mwisho imekamilika. Baraka Mazola, red corner, Said Torres, blue corner.
Huyu hapo ambaye unamuona ananesa kwenye kamba, huyo ni Torres, bondia mwenye kichwa kisichokuwa na ubongo. Je, umeonaje ubongo wake?
Jaji namba 1 ametoa 59 kwa 55 blue corner. Jaji namba 2 ametoa 55 kwa red corner, 59 kwa blue corner. Jaji namba 3 ametoa point 58 kwa red corner, huku blue corner akitoa 56.